Funga, weka kwenye pochi. Hapa tunataka Mungu ashuke athibitishe neno lake sasa. Ninasikia hasira ya Roho Mtakatifu. Nataka tukaharibu madhabahu za kichawi, madhabahu za mizimu, madhabahu za mauti, mauti ya magonjwa, mauti ya kukataliwa, mauti ya kuachwa, mauti ya kuachika, mauti ya kutolewa, mauti ya kuzika ndugu zako, mauti ya kutolewa damu kwa namna yote ile. Nyanyua mikono yako juu, abudu kwa imani. Unaweza, uweza wa kuponya. Imba kutoka ndani. Unaweza, kuna uzima, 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 uzima wa biashara, uzima wa afya, uzima wa kuwashinda wachawi, uzima. Sauti yako, imba kutoka ndani. Haleluya. Kuna uzima, uzima, uzima wa biashara, uzima wa kazi, uzima wa afya. Yeah. Jesus, Jesus. Uzima, uzima, damuni mwake. Hebu sema, ee damu ya Yesu.
Ee damu ya Yesu.
Kila mtu naomba usimwangalie mtu, kila mtu simama kwa miguu yake. Mungu akamwambia Ezekieli, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Weka imani kwa mtu, weka imani kwa Mungu aliye hai. Haijalishi uko na mtu uliyekaa naye, hujui ni nani, yamkini hayuko serious, lakini wewe una shida. Mwambie Mungu, niko hapa kama yule mwanamke aliyetokwa na damu. Kulikuwa na watu wengi waliomzunguka Yesu, hawakujua kitu alichokuwa anabeba Yesu, lakini mwanamke mmoja aliyeteseka alitambua hapa kuna kitu. Haijalishi nimegharimikiwa, nimeteseka kwa waganga, lakini nimesikia habari za Yesu. Yamkini umesikia habari za Mungu wangu, watu wakishuhudia. Na si ajabu Mungu anakutafuta wewe unayetokwa na damu, wewe unayeteswa, wewe uliyekataliwa. Kwa hiyo weka imani katika jina la Yesu. Weka imani kwa Mungu. Weka imani kwamba haijalishi wachawi wamenizunguka, kwa nguvu hii wakasarende wenyewe, kwa nguvu hii wakafichuliwe. Haijalishi wameandaa majeneza, waniweke, waweke kaka, waweke mdogo, waweke familia ya kwetu, kwa nguvu hii. Haijalishi wanapanga wakuue kwa roho ya ujambazi, kuna neema ya Mungu itakulinda. Kabla waje kutegea ajali, ajali hiyo iwarudie wao. Roho ya presha iwarudie wao. Hebu sema, Bwana Yesu.
Kristo.
Yesu Kristo.
Biblia inasema ulituokoa katika nguvu za giza, ukatuhamisha.
Biblia inasema ulituokoa katika nguvu za giza, Ukatuhamisha.
Leo naomba kuhamishwa kwenye ufalme huu.
Leo naomba kuhamishwa kwenye ufalme huu.
Ingawa nimezaliwa kwenye hii familia, lakini leo ninakataa ukoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ingawa nimezaliwa kwenye hii familia, lakini leo ninakataa ukoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi si wa hii familia, mimi ni wa ukoo wa Daudi, Ibrahim, Isaka, Yakobo, ukoo wako Yesu.
Mimi si wa hii familia. Mimi ni wa ukoo wa Daudi, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Ukoo wako Yesu.
Leo nakataa koo za matambiko, koo za kutoa kafara.
Leo nakataa koo za matambiko, koo za kutoa kafara.
Ninaomba leo jina langu liandikwe kwenye kitabu cha wafalme, kitabu cha washindi, kitabu cha walio hai, kitabu cha waliookoka.
Ninaomba leo jina langu liandikwe kwenye kitabu cha wafalme, kitabu cha washindi, kitabu cha walio hai, kitabu cha waliookoka.
Shetani, naomba useme kutoka ndani.
Shetani.
Usije ukafanya maombi haya kama unajua huwezi kupambana. Kama una hofu, ni bora usifanye. Ila kama una imani, nifuate. Ni maombi hatari. Ni maombi ambayo ulikotoka kuna vitu vinaharibika. Ni maombi ambayo vikao vilivyofanyika miaka iliyopita kwa ajili yako vinapata shida. Ni maombi ambayo itasababisha wewe kuwa lango la familia kumjua Mungu. Ni maombi ambayo Mungu atakutenda, haijalishi vita vitakuwepo, lakini ni maombi ambayo kuanzia leo watafichuliwa waliomaliza familia kwenu, watafichuliwa waliokumaliza. Kwa kama una imani ni bora uondoke. Lakini kama una imani na unasema Mungu nihamishe, yatosha familia ya mama kuteseka, yatosha kutembea kwenye umaskini. Hebu sema, Bwana Yesu, namkataa shetani na ufalme wake, ufalme wa bibi, ufalme wa mama, ufalme wa baba, sawasawa na Kutoka.
Ee Bwana Yesu, namkataa shetani na ufalme wake, ufalme wa bibi, ufalme wa mama, ufalme wa baba, Sawasawa na Kutoka.
Unasema ni Mungu mwenye wivu, unawapatiliza watoto maovu ya wazazi, lakini utarehemu kizazi cha tatu na cha nne wanaorudi na kukupenda na kushika amri zako.
Unasema ni Mungu mwenye wivu, unawapatiliza watoto maovu ya wazazi, lakini utarehemu kizazi cha tatu na cha nne wanaorudi na kukupenda na kushika amri zako.
Leo Yesu nimerudi, haijalishi sina kitu, lakini roho yangu, nafsi yangu ni sehemu ya kwako ee Bwana.
Leo Yesu nimerudi, haijalishi, lakini roho yangu, nafsi yangu ni sehemu ya kwako ee Bwana.
Uliahidi utakuwa Mungu wangu, utakaa ndani yangu, Niko tayari kwa kinywa changu, karibu ndani yangu, maana ulisema nikikukiri kwa kinywa changu, wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu takuja ndani yangu.
Uliahidi utakuwa Mungu wangu, utakaa ndani yangu. Niko tayari kwa kinywa changu, karibu ndani yangu, maana ulisema nikikukiri kwa kinywa changu, wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, takuja ndani yangu.
Njoo Yesu sasa, siondoki hapa bila wewe.
Njoo Yesu sasa, siondoki hapa bila wewe.
Hizi vita siwezi, Vita vya mizimu, vita vya wachawi, vita vya wanafiki, wanaonichukia, wanaochimba makaburi.
Hizi vita siwezi. Vita vya mizimu, vita vya wachawi, vita vya wanafiki, wanaonichukia, wanaochimba makaburi.
Yesu, wewe ni baba yangu leo, siondoki hapa, naomba niondoke na wewe.
Yesu, wewe ni baba yangu leo, siondoki hapa, naomba niondoke na wewe.
Ninaamini unasamehe dhambi, unaosha makosa na unaponya.
Ninaamini unasamehe dhambi, unaosha makosa na unaponya.
Naomba kwenye maombi haya, naomba kuponya nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu na uchumi wangu, ili nikutumikie kwa amani kabisa.
Naomba kwenye maombi haya, naomba kuponya nafsi yangu, roho yangu, na mwili wangu, na uchumi wangu, ili nikutumikie Kwa amani kabisa.
Mistari niliyochorewa, mashtaka niliyopewa, leo navuka.
Mistari niliyochorewa, mashtaka niliyopewa, Leo navuka.
Shetani, toka sasa, Achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia ardhi ya kwetu, achia ndugu zangu, achia uchumi wangu, achia kazi zangu, Yeyote yule aliyekukabidhi familia, familia ya kwetu, maisha yangu, kwa njia ya picha, kwa njia ya nyayo, kwa njia ya nguo, kwa njia ya sadaka, sadaka za watu, sadaka za wanyama, sadaka yote ile uliyekabidhiwa, mshindi wa ukoo, naita moto, uliyekabidhi majina ya familia, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye mazindiko, ukamuua baba,
Shetani, toka sasa. Achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia ardhi ya kwetu, achia ndugu zangu, achia uchumi wangu, achia kazi zangu. Yeyote yule aliyekukabidhi familia, familia ya kwetu, maisha yangu, kwa njia ya picha, kwa njia ya nyayo, kwa njia ya nguo, kwa njia ya sadaka, sadaka za watu, sadaka za wanyama, sadaka yote ile uliyokabidhiwa, mshindi wa ukoo, naita moto, uliyekabidhi majina ya familia, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye mazindiko, ukamuua baba,
Risa karama shanda ramasaya. Raikana ramashakra masana. Ninaona watu watatu ambao wanasimama kwa niaba ya familia, alafu naona nyoka watatu wakiniambia tuko kwenye lango, sisi ni misingi ya mababu na mabibi, hatutaki mtu aokoke kwenye familia. Atakayeokoka atapata mashambulizi, na huyu amekuwa akiombea familia akivunja madhabahu, mashetani na roho ya mizimu inayopambana na huyo, na anabeba kipawa na ana uchungu na familia. Misingi ya mababu, mabibi na wachawi wanasema tumeandikaga asiokoke mtu kwenye familia. Kwa nini ameokoka? Kwa nini ameokoka? Waende tu kanisani lakini wasiokoke. Na shida yao watu watatu wameanza kushughulikia misingi ya familia, wanatoa sadaka, wanaombea familia. Ninamwona kaka yao ambaye alitakiwa kufa, yeye akasema afi mtu kwenye familia ya mama, anaombea tumbo la mama yake, anaombea tumbo la mama yake. Naona wachawi upande wa mama mdogo na mama mkubwa wanasema tuna vita na yeye, tuna vita na yeye. Mimi nimejiunga na Freemason, mimi nimejiunga na madawa ya Freemason, ananizuia nisifanikiwe. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita. Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya uchawi baharini iliyoiba nyota, ikaweka uvimbe tumboni, ikaweka maji tumboni, ikaiba nyota, wakaiba nyota ya biashara, wakaiba nyota ya kazi. Narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo. Kila mtu weka mikono juu. Bado naona madhabahu, ninaona mti, ninaona miti, alafu namuona bibi kikongwe, ninaona bibi kikongwe, alafu namuona babu wa ardhi hiyo anasema siwataki, siwataki, nimeshalaani ardhi, nimeshalaani ardhi, nimeshalaani ardhi, nakulaga mafanikio yao, nakulaga, naibaga fedha zao, siwataki, nimelaani kizazi cha huyu mwanamke, na wachanganyaga, wachanganyikiwe kwenye familia, wachanganyikiwe kwenye familia, wachanganyikiwe. Kwa nini wapo? Kwa nini wapo? Kwa nini wapo? Nasema ewe nyoka uliyekaa chini ya mti, unaachilia roho ya faraka kwenye familia, roho ya kutoelewana, roho ya kutoelewana. Kila mtu awe tayari, kila mtu awe tayari. Ni saa ya kuvunja kila madhabahu. Kuna mtu ameshangaa shangaa na kodoa macho, kodoa macho, hakuna shida. Na uelewa kabisa tunashughulikia madhabahu. Kwa hiyo haya mapepo yakitoka yanatafuta mtu ambaye ameng'ang'aa, yametafuta. Unaweza ukaja kanisani mzima ukaondoka na matatizo ya wenzako. Wakati wanafunguliwa mashetani wakiluzidiwa, wanatafuta mtu ambaye amekaa ovyo, wanapita kwake. Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Namwona mtu yuko kwenye lango, alafu ana uchungu na familia ya mama yake, ana uchungu na familia ya mama yake. Kuna wakati anaota anafukuzwa na nyoka, au anaongea na watu waliokufa, anaongea na watu wasiowajua ni wakina nani. Ninaona misingi ikisema tuna vita na yeye, maana yeye ana kipawa na yeye ndiye atakayesaidia familia, yeye ndiye atakayechipuka. Hatutaki aolewe, hatutaki adumu kwenye ndoa, hatutaki aoe. Tuko kwenye familia, tuko kwenye familia. Tulishateka tumbo la mama yake, tulishafuruga, tuko kwenye uzao wa kwao. Kwa nini ana nyota? Ana nyota za mafanikio, ana nyota za baraka, ana nyota za kupendwa, na ana uchungu na uzao wa mama yake. Nasema kila madhabahu ya nyoka, kila madhabahu ya nyoka, fire! Fire in the mighty Jesus, fire in the mighty Jesus. Nyosha mikono juu. Sema kila madhabahu ya nyoka, sema kila madhabahu ya nyoka, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya kutoa kafara, madhabahu ya kuiba nyota za watu kwa njia ya damu ya hedhi, kwa njia ya ajali. Ninaona toyo, ninaona toyo, alafu namuona mdogo mtu, mdogo mtu, mdogo mtu anasema tutamuua, tutamuua. Kwa nini amenunua toyo? Nani amemruhusu anunue toyo? Sisi tuko kwenye boma la kwao, sisi ni watu wa familia, tunafanya biashara kupitia nyota. Mamake tumemuua, babake tumemuua, ndugu zao tumemaliza. Kwa nini amenunua toyo? Hatutaki wafanikiwe hiyo familia, wana nyota. Weka mikono juu, nazuia hiyo roho ya mauti, nazuia hiyo roho ya mauti, roho ya umwagikaji wa damu. Napeleka radi za moto, napeleka radi za moto. Hafi mtu hapo. Kuna mtu amesema kwa niaba ya familia, huyu hapa. Nasema wanakutafuta wewe, wanakutafuta wewe. Kuna nguvu inaingia ndani yako, kuna nguvu inaingia ndani yako, kuna nguvu inaingia ndani yako, kuna nguvu inaingia ndani yako. Zaidi kuna nguvu inaingia ndani yako. Kuna power, kuna power, the power anointing. Naachilia anointing, naachilia anointing, naachilia anointing. Kuna kijana ananiangalia, kuna kijana ananiangalia, ana nyota za mafanikio, Kwenye chumba chao naona nyoka amekaa na anaotaka ndoto za nyoka. Ero ya mizimu ya bibi, ero ya kichawi ya bibi isiyotaka waishi pamoja, isiyotaka waishi pamoja. Fire! Kila mtu weka mikono juu, kila mtu weka mikono juu, kila mtu weka mikono juu. Namuona mama wako watatu, vijana wao hawapo nyumbani, na wengine wameoa, wengine hawajaoa. Namuona baba na mama wakilia, wakisema turudishie uzao, turudishie uzao. Mwingine anamuona kijana wake anatakiwa kusoma, naona watu wakisema tutamuondoa na tumepanga tumuue, tumepanga tumeshaiba akili. Weka mikono juu kama ni mzazi, weka mikono juu. Nguvu inasafiri, navunja kila kongwe, navunja kila madhabahu. Wanasema kijana na akili atakapokuja kufanikiwa, uzao wa mamake utabarikiwa. Nasema mwanamke ambaye mtoto amepotea, nasema mwanamke ambaye watoto hawana mwelekeo, malaika wanapita. Navunja kila madhabahu, navunja madhabahu za ushirikina, navunja madhabahu za kutoa kafara. Nyosha mikono kwa madhabahu, utaona nguvu itakayosafiri hapa. Ninaona tufenzi, namuona mwanamke mweupe, alafu namuona kikundi cha wanaume wakisema tunataka tumuue mama, anatuharibia vitu kwenye nyanga. Hata mume wake angeshakufa sisi yeye ndiye anatuzuia, anafanyaga maombi kwa ajili ya familia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anatunyima chakula? Anazuia mambo yetu, na tunapata shida, tunakimbia kutafuta maombi ili tuwafunike macho wasitujue kwamba tuko kwenye madhabahu za kuzimu. Kwa nini? Kwa nini? Ana kitu gani yeye? Ana kitu gani yeye? Anatumia nini? Na tukitaka kumtokea anatuona kwenye maono ya ulimwengu wa roho. Anatumia nini yeye? Mbona tulipanga tumuue mtoto wake? Mbona tumeshindwa? Tulipanga tumuue yeye kwa pressure, kwa kisukari, magonjwa yasiyojulikana, lakini mbona hafi? Mbona haondoki? Nasema malaika wanapita, huyo mama hafi, huyo kijana hafi, huyo dada hafi. Rapapapapa. Kuna mwingine ana uvimbe kwenye kizazi, kuna mwingine ana uvimbe kwenye kizazi, kuna mwingine ana uvimbe kwenye kizazi. Watu mliokaa kwenye kizazi, ni saa ya kuondoka. Wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Kuna mwingine, kuna saa nasikia chembe ya moyo, chembe ya moyo. Na muona mtu anasema tumeweka roho ya songo, tumeweka roho ya songo. Akinyanyua vitu asiweze, afikie mahali alemewe kabisa, maana ana bidii ya kufanya kazi. Malaika wanapita na haribu kila madhabahu. Weka mikono juu, weka tu mikono juu. Bado nasikia mafuta inashuka. Bado nasikia mafuta inashuka. Ninamwona mtu ambaye kwa hiyo kuna mtu amekufa. Namuona tu kitu kama mama au mdogo wake, mtu amekufa na ameuawa na amekufa na magonjwa ya ajabu. Wanaona pepo likiniambia mimi ni nyoka, huwa nashinda nao. Tunamtumia sura ya mama yake arudi auwe familia yake. Tunataka kufunga laana kupitia kijana wake au mtoto wake au mtoto anayebeba kwenye mimba au kaka yao. Nasema malaika wanapita, huyu aliuawa kwenye familia ambaye sio kusudi la Mungu na aliwatumia kudhibiti nyota za watu. Naita nyota ya huyo kijana kwenye madhabahu ya Freemason, kwenye madhabahu ya kutoa kafara. Kuna mtu aliuawa kwenye familia na anaona wanasema tutamua mtu kwenye familia, aidha mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike, ili kwamba tuwapate, maana nyota za familia ndio inaweza kufunga nyota ya mama yao. Nyota ya mama yao inatufuatilia, damu ya mama yao inatufuatilia. Hiyo damu haitafungwa, hiyo damu haitafungwa, hiyo damu haitafungwa, hiyo damu haitafungwa, haitafungwa kwa jina la Yesu, haitafungwa, haitafungwa. Nyosha mikono kwa madhabahu. Sema kila madhabahu ya mauti, kila madhabahu ya kutoa kafara, kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya madeni, madhabahu ya kukataliwa. Ninaona ardhi na wakataa watu wasijenge. Namuona mtu aliyemwaga material ni miaka mingi. Kuna madhabahu inasema kwenye familia nani amejenga? Kwenye tumbo la huyu baba ndugu zake wako wapi waliojenga? Ardhi imewakataa, wanalaana. Ingawa wameokoka, lakini tuna vita na huyu mwanamke na mume wake. Naona material aliyomwaga, mwingine amejenga nyumba, nyumba imejaa, alafu juu naona roho ya nyoka inasema tumefikia hapa, hata kaa apate mwelekeo, na watoto wake tunawafuruga wasipenye. Sikia neno la Bwana. Mungu anakwenda kuchipisha watoto wako wengine leo. Madhabahu inavunjika, utakwenda kuishi kwa furaha kabisa. Mwingine mikono yake inanyoka huko madhabahuni, anataka mtaji.
Na ardhi nasema haturuhusu afuge, haturuhusu afanye biashara, haturuhusu afanye chochote. Tumekaa kwenye mikono yake, tumekaa kwenye mikono yake, tumekaa kwenye mikono yake. Hakuna kitu anachoshika kibarikiwe. Kwa nini abarikiwe? Maana huyu akibarikiwa ana uchungu na mzigo na kazi ya Mungu, lakini pia ana uchungu na ndugu zake. Ndugu zake watapona, na ana roho ya huruma wakati mwingine, lakini hata akiwapa ndugu zake hawamuoni kama wanampa, lakini yeye akihitaji kwa hawampi. Na wakati mwingine anasema na mimi siwapi tena, na mimi siwapi tena. Katika ulimwengu wa roho ni Yusufu wa familia, na anapitia pagumu, nyota yake inang'aa na wamezima hiyo nyota. Narudisha hiyo nyota, kuzimu iachie nyota, madhabahu ya mababu na mabibi, na washa moto, huyu atachipuka, maana si wa ukoo wa hiyo familia, ni ukoo wa Yesu Kristo.
Tutakunyoosha.
Nyosha mikono.
Tutakunyoosha.
Nitawanyosha nini? Nitawanyosha nini?
Tunakwambia tena na huyu mtu usikii.
Weka mikono, elekeza kwa madhabahu.
Tunakwambia tena na huyu mtu usikii.
Tacha kizazi chake, tacha uzao wake, tacha kiuno chake, tacha uchumi wao, tacha kila kitu cha kwao.
Hamna. Hamna. Haiwezekani.
Nyosha mikono kwa madhabahu.
Tumeshakwambia.
Sema nachukua nguvu hapa kuharibu kila kitu. Kuna naenda chumbani kwa mtu, naona mwanamke aliyekuwa kwa sura ya paka, na anageuka anakuwa soksi, anakuwa mfupa, na anakaa chini ya kitanda. Kwenye hichi kitanda huyu mtu ameokoka na anampenda Yesu, na Mungu anasema ni mtumishi wake, lakini huyu mtu anakesha naye usiku wa manane. Wakati mwingine akitaka kuomba anasikia kuchoka na hana usingizi, lakini anasema nimehakikisha nimeandikia kitanda chake madeni na nitamuua na pressure, maana nimeshindana naye sio chini ya miaka kadhaa, nimeshindana naye, nimekaa chumbani kwake kwa muda mrefu sana, nimeshindana na uzao wake kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini maombi yake yamekuwa yananiharibu. Sifurahi kwenye hii boma, sina amani kwenye hii boma. Kila nikimwona akiishi huyu mama napata kichefuchefu, na nimeenda kwa waganga na nina uchawi wa kurithi, nina uchawi ambaye nikituma mapepo ananirudishia mapepo, alafu natembea kwa sura ya nyoka mpaka nyumbani kwake, lakini sijui ananionaje, nimeshindwa kumuua. Napanga mazishi yake. Huyo mtu ana matatizo ya kichwa wakati mwingine, huyo mtu moyo unaenda mbio wakati mwingine, wakati mwingine anasikia kuchoka bila sababu, wakati mwingine kichwa kinamuuma bila sababu, na ana mawazo mengi, na wakati mwingine moyo wake ana utulivu. Angalia nguvu ya Mungu inapita chumbani kwako. Huyo mtu hatakuweza tena, huyo mtu hatakuweza tena. Amefunga mikono yako, amekufungia kwenye jalala, amekufungia kwenye choo.